Hii ni Wasafi FM.
Habari za wakati huu na karibu katika Wasafi Habari kwa ufupi mchana wa leo, na tulionayo ni pamoja na naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya afya Dr. Dorothy Gwajima amesisitiza watendaji katika sekta hiyo ya afya kuwa na matumizi ya mifumo ya TEHAMA ili kuleta mapinduzi katika utendaji. Mgombea ubunge wa jimbo la Ubungo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Profesa Kitila Mkumbo amesema iwapo atapewa ridhaa ya kuwa mwakilishi wao atahakikisha vijana waliojiajiri katika biashara bodaboda wanaruhusiwa kuingia na kufanya shughuli zao katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na katika upande wa habari za mataifa mbalimbali, kiongozi wa zamani wa waasi nchini Sierra Leone ambaye alifungwa jela kwa kupatikana na hatia ya kutenda jinai dhidi ya binadamu nchini humo wakati wa vita vya ndani ameachiwa huru mapema kwa masharti. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Naibu Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya afya Dr. Dorothy Gwajima amesisitiza watendaji katika sekta hiyo ya afya na kwa ujumla kuwa na matumizi ya mifumo ya TEHAMA ili kuleta mapinduzi katika utendaji wao wa kazi. Akizungumzia hatua hiyo, naibu katibu mkuu huyo hapa anaeleza.
Ndani ya vile vituo vichache vilivyofunga TEHAMA, ni vitengo vichache vimefunga TEHAMA. Wakurugenzi wa halmashauri, kama mnafikiri kwamba haya mambo tunayoongea hapa yatatokea bila ulimwengu wa TEHAMA, nowadays you can't. Na uwepo wa TEHAMA ndio utakaopunguza pia na shortage ya human resource. Uwepo wa TEHAMA ndio utakaoongeza na ability to analyze issues na kupata ajenda ya kila kitengo na uelekeo wake. Ajenda ya TEHAMA ndio itakaodhibiti rasilimali zote zijulikane, zilikuja ngapi, ametumia nani. Lakini unfortunately TEHAMA inapigwa vita. Ukimuuliza mtu, wewe unaipiga vita, unasema huna hela. Kwani kufunga unit kitengo kimoja it cost how much? Haelewi. Yaani ametanguliza haiwezekani. Matokeo yake brain yake haikumwambia tena kaangalie unit cost kwa kitengo. Ameishia hapa. Hao hao nao watu sumu hao. Ubora wa huduma na mafanikio ya sekta ya afya ni maamuzi ya idara nyingi, sio DMO peke yake na sio RMO peke yake, ni idara nyingi. Sasa DMO kama huwezi kutuandikia taarifa umekwamia wapi kwa sababu hujachanganua data, tutashindwa kumwambia mkurugenzi kwamba mkurugenzi, hapa ulipo yule pale ni tatizo. Data zinasema.
Naam, na upande mwingine mgombea wa ubunge jimbo la Ubungo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Profesa Kitila Mkumbo amesema iwapo kama atapewa ridhaa ya kuwa mwakilishi wa wananchi katika jimbo hilo atahakikisha vijana waliojiajiri katika biashara bodaboda wanaruhusiwa kuingia na kufanya shughuli zao katikati ya jiji la Dar es Salaam. Akizungumza katika moja ya mikutano yake ya kampeni, Profesa Mkumbo pamoja na mambo mengine ameshangazwa na hatua ya kuzuiwa kwa vijana hao kuingia katikati ya jiji na kuhoji ni kwa nini imefanyika hivyo mara baada ya aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Dar es Salaam Paulo Makonda kuondoka madarakani.
Tumezungumza na vijana wa bodaboda, wameeleza kwamba Mheshimiwa Paul Makonda alipokuwa mkuu wa mkoa aliweka utaratibu mzuri na akawaruhusu wafanye biashara waende mpaka mjini. Lakini ukuu wa mkoa wa Makonda ulipoisha, wameniambia utaratibu nao umeisha, kwamba hawaruhusiwi kwenda mjini. Sasa kama huruhusu vijana wa bodaboda kwenda mjini, wanabeba abiria kwenda wapi? Si abiria wanataka kuchukua usafiri ili waende mjini, wewe unawazuia kwa sababu gani? Ndio maana Paul Makonda aliona jambo hili si sawa, na CCM inaona jambo hili si sawa, na mimi mgombea ubunge naona jambo hili si sawa, na nimeongea na diwani anayegombea naye amesema jambo hili si sawa. Huyu ambaye anaona ni sawa ni nani?
Naam, ni Profesa Kitila Mkumbo akizungumza na wakazi ama wananchi wa kata ya Mburahati jijini Dar es Salaam. Unaendelea kusikiliza Wasafi Habari kwa ufupi, na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Kiongozi wa zamani wa waasi nchini Sierra Leone ambaye alifungwa jela kwa kupatikana na hatia ya kutenda jinai dhidi ya binadamu ameachiwa huko wakati wa vita vya ndani, ameachiwa mapema kwa masharti. Agostino Bao mwenye umri wa miaka 72 wa harakati ya Revolutionary United Front nchini Sierra Leone alihukumiwa kifungo cha miaka 25 jela kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya ugaidi, mauaji, ubakaji na utumwa na hata swala zima la ngono. Hayo yameelezwa na mahakama ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Sierra Leone wakati mahakama hiyo yenye makao yake makuu huko mjini The Hague nchini Uholanzi imeongeza kuwa Bao ameachiwa huru mapema Kwa masharti ya atapaswa kupitia mafunzo maalum kutokana na kukubali kwake kuhusika na mauaji, kuhusika na jinai zilizotajwa. Baada ya kupita wiki kadhaa tangu matokeo ya mapinduzi ya kijeshi huko nchini Mali, hali ya kisiasa katika nchi hiyo ingali bado ya taharuki. Wanajeshi wameshika hatamu za madaraka ya nchi hiyo na wametangaza kuwa kipindi cha uongozi wa mpito kitakuwa ni cha muda wa miaka 3, ambapo katika muda huo kiongozi wa serikali atakuwa mwanajeshi na wajumbe wengine wa serikali itakayoundwa watakuwa pia ni wanajeshi. Kuundwa kwa baraza la kijeshi nchini Mali na kuendelea kwa baraza hilo kuendesha nchi hiyo ni jambo linaloshughulisha na kuwakereketa raia wa nchi hiyo pamoja na nchi nyingine za Afrika na hususan jumuiya na asasi za kieneo ikiwemo ECOWAS. Na leo katika historia, Septemba 10 ya mnamo mwaka wa 1509, tetemeko la dhoruba kali liliikumba jiji la Istanbul huko nchini Uturuki na kupelekea maafa na uharibifu mkubwa ikiwa ni pamoja na majumba. Watu 10,000 walifariki katika tukio hilo. Mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Wasafi FM. Habari kamili tutakuletea tena ifikapo saa 12 kamili jioni. Endelea kusikiliza Wasafi kwenye 88.9 kutoka hapa Dar es Salaam, kule Zanzibar na mikoa ya Pwani, lakini Dodoma kwenye 104.1. Mimi ni Mustafa Musa na kutakia mchana mwema. Asante.
Hii ni Wasafi FM.